الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار.
Tunaendelea na babu mujahada, mlango wa kujitahidi katika mambo mema ndani ya kitabu Riyadh Salihin. Na katika mlango huu tulikwisha kuzisoma hadithi 15. Leo hii inshallah tutaondokea kwenye hadithi ya 16. Athalitha ashara, hadithi ya 16, عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري. وتتكان لأبي مسعود كان عقبة بن عمرو الأنصاري رضي الله عنه قال، Mwenyezi Mungu amradhi amesema, lamma nazalat ayatu sadaqa, wakati ilipoteremka aya ya kuamrisha kutoa zaka, qila, inasemekana aya hiyo hiya qauluhu taala, hilo ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema kwenye sura Tauba, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum, ila akhir al-aya. Yani khudh min amwalihim sadaqatan, kuanzia sasa Muhammad chukua katika mali zao Waislamu sadaka ya zaka, tutahhiruhum, ili upate kuwasafisha na makosa mbalimbali, biha, kwa zaka hiyo, watuzakihim, na ili watakase, tutahiruhum watuzakihim biha, wasalli alaihim, na vile vile uwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Inna salataka sakanun lahum, hakika dua yako Mtume inakuwa ni utulivu kwa Waislamu. Ilipoteremka aya hiyo, anasema bwana Abi Mas'ud ya Uqba ibn Amr al-Ansari, ilipoteremka aya ya sadaka, kunna nuhamilu ala dhuhurina, tulikuwa sisi tukibeba juu ya migongo yetu mali, kuanzia wale walioajiriwa kufanya ibada hii ya zaka walikuwa wakipata ajira yao ndani yake, na wao vile vile ikifikia kiwango basi hutoa zaka vile, au tukifanya kazi nyingine mbalimbali tunapata kiwango cha kutoa zaka na kutoa zaka vile. Alimradi kunna nuhamilu ala dhuhurina, ay yaj'al ahaduna ala dhahrihi bil ajri bil ujrati wa yatasaddaq biha, yani akibeba mmoja wetu juu ya mgongo wake kwa malipo, na halafu akipatacho na yeye vile vile akitoa sadaka hiyo ya zaka. Fajaa rajulun, basi akaja mtu mmoja, fatasaddaqa bishaiin kathirin, akatoa sadaka kwa kitu kingi sana, mbali ile ya wajibu wa zaka, bali yeye alitoa na nyingine tatawwu.
Ya sunna. Alipenda zaidi kutoka amri ile, akitamani yalaiti Mwenyezi Mungu angefaradhisha jambo katika mali zao. Basi ilipokuja hiyo amri, aliona hapa ndipo pahala pa kupokoa mtu thawabu. Fajaa rajulun, basi akaja mtu mmoja, fatasaddaqa bishaiin kathirin, akatasadaka kwa kitu kingi mno. Faqalu, wanafiki walipoona vile wakaona uchungu, wakasema murain, ndo nini huyu anajionyesha huyu, ndo ambaye nini, ndo ambaye katoa sana, ana mali nyingi au ana imani sana, nini maana kufanyia vile vile. Wajaa rajulu, akaja mtu mwingine vile vile akhar, fatasaddaqa bisai, yeye maskini akiwezacho alikuja na pishi tu ya tende. Faqalu, wanafiki wakasema watu kwelikweli, huyu kama na kijipishi cha tende ndo nini? Inna Allaha laghaniyun an sa'i hadha, Mwenyezi Mungu ni mkwasi kwa pishi hii. Kipishi cha nini? Si angekula maana nyumbani. Nini maana ya kuja mtu mbele za watu na kipishi? Ahakidhayu, alimradi aliyokuja na mali nyingi, walisema marai au amila liyarahu nnasu min almuraa, yani ametenda ili kuwaonyesha watu, ni katika majivuno anaonyesha. Walladhina kanu yafaluna dhalika hum almunafiqun, lakini waliokuwa wakiyasema maneno haya kuwabeza watu wao walikuwa ni wanafiki. Sio kama alikuwa kila Muislamu, walikuwa ni wanafiki, watu maalum. Halifanyi lolote la Waislamu ila wao huingilia kati kuliponda. Akija mtu akitoa mali nyingi ya kutosha, atamlaumu kwamba yeye anajionyesha, na yule aliyokuwa hana isipokuwa kijipishi pembe akiwa akisema kwamba Mwenyezi Mungu ni mkwasi kwa pishi moja hii. Fanazalat, basi ikateremka aya isemayo alladhina yalmizuna almutawwiina min almu'minina fi sadaqat, kuna wale ambao wanawabeza watu wenye kujikalifisha sana katika waumini kutoa katika sadaka, mbali zile za wajibu, bali huendelea wao wakatoa na nyingine za sunna. Walladhina, na kuna na wengine nao vile vile, la yajiduna, hawana kitu kingi, illa juhdahum, isipokuwa hicho hicho walichonacho kwa kujipiga sana, kwa kujikamua sana, ndio hicho hicho kingi walichokiweza. Al-aya, aya hiyo ikateremka mpaka mwisho wake. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Na aliposema wanuhamilu, na tulikuwa tukibeba, bidhammi nuni wa bilhai lmuhmala, neno nuhamil linasomwa kwa dhamma ya nuni na he ambayo imeachwa bila kutiwa nukta juu yake, ai yani yahmilu ahaduna ala dhahrihi, akibeba mmoja wetu juu ya mgongo wake, bil ujrati, ili kupata kitu maalum alipwe, wayatasaddaqu biha, na baada ya hapo anatoa sadaka na yeye vile kutokana na jasho lake alolipatia kazini. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii anna ala linsani an yutia rabbahu qadra istitaati, ya kwamba mwanadamu ajitahidi kumtii mola wake kwa kiasi cha uwezo wake, amalize nguvu zake zote katika kumtii mola wake. Wayatasaddaku, na vile vile atoe sadaka kwa mali yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu, bima yakdiru alaihi, kwa kiasi ambacho anaweza kutoa. Wa in qalla, hata kama hicho alichokipata kukitoa ni kidogo mno, asijakajidharau kwamba na mimi natoa nini basi kwa kweli kweli mimi mambo ya kitu gani, asitakadharau mtu hicho hicho alichonacho. Mtume katoa kiwango, asema ittaqu nnara walau bishiki tamratin, Uogopeni moto japo kwa ugamba wa nusu, kwa kuwatenda igawe nusu nusu, kama mwenyewe hakumpe. Basi kiwango hicho kama mtu hana mpaka nusu kwa tende, basi yeye ndio kupewa tena. Lakini kama mtu anacho kitu kama tende moja, basi nusu ampe mwingine msaada. Moto uogope kiasi kama hicho. Basi wa alaihi, na ni juu yake mtu huyo, alla yaltafita ila qauli lmunafiqin, asije akageukia maneno ya wanafiki yakamvunja moyo, kama hawa walimwambia mtu atoa kitu moja ya tende, nani huyu tena? Inna Allaha la ghaniyun an hadha, Mwenyezi Mungu ni mkwasi kutegemea kitu kama hiki ya nini? Na yule mwingine aliyotoa kweli kweli nyingi sana, wakamwambia murahi, huyu anajionyesha. Anapofanya mtu jambo la kheri, madhali yeye mwenyewe ndani ya moyo wake nia yake ni kutafuta radha Mwenyezi Mungu, atahadhari yeye mwenyewe asitakachoonyesha kitu kwenye moyo cha kuonyesha watu, ama hapa ataangamia. Lakini madhali yeye mwenyewe anajitahidi, anamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie, amwepushe na kuonyesha watu, akaifanya amali yake ambayo ndiyo imethibiti kwenye kitabu cha Qur'ani, ikathibiti kwenye sunna ya Mtume, asitie tena wasiwasi kwa maneno atayosema wanafiki. Wanafiki hawataacha kusema lolote lifanywalo, wao kazi yao kuvunja moyo wake. Huyu mwenye kutoa kingi, yeye mwenye kujionyesha. Huyu mwenye kutoa kidogo ana kitu, anaambiwa yeye ndio nini katoa kitu kama hiki. Mwenyezi Mungu ni mkwasi kutegemea kwa kuhitaji tena kama hii. Alimradi maneno katika mambo haya ya khairati utayapata mengi, hususan kwa watu maalum wanaochukia kheri. Ukiifuata sunna ya Mtume hutokosa lawama, daima utasakamwa kwa maneno. Watamuweza wapi Mtume? Atayafanya mangapi? Hawakuwa mashehe gani na gani na gani? Wewe usijali maneno kama hayo. Mathalan umekamata njia mustaqim, kamata hapo hapo. Addu alaiha binawajib, Mtume anasema mwendo wangu utafuneni kwa magego, usitafune kwa meno ya mbele, itakuponyoka. Ukibana suna yangu tafuna kwa magego. Addu alaiha binawajib, tafuna barabara. Maneno mengi yatasemwa kama utafanya suna ya Mtume katika ibada, ikiwa ni swala utalaumiwa sana namna unavyoswali, ikiwa ni funga, ikiwa ni hija, ikiwa ni zaka, hata kama itakuwa katika mambo ya janaiz, inuka usalie maiti, halafu baada ya kutoa salamu iwe huna cha kuongeza kingine pale isipokuwa vile vile alifanya Mtume, ufanye vile vile utazame lawama itakapotoka hapo, makombora ya matusi yatakayomiminika hapo, msikiti huu hapa ubebe wa maiti swala gani? Bwana we, kwani hiyo swala ya maiti aliposaliwa pamefanywa nini? Inshallah tutafika kwenye ahkamu janaiz mlango karibuni hivi, utaingia katika nini kisemwacho wakati maiti yanaswaliwa. Hivi sasa tuko katika wale wanaofaa kuswaliwa na wasiofaa kuswaliwa. Tutaingia karibuni hivi hiyo swala yenyewe sasa ya kumswalia maiti, kwani watu wanadhani mna maneno gani mle? Hata ikawa hawakukinai watu kwamba wamesalia maiti, ikawa baada ya kutoa salamu pale mtu analaumu kwa kuwa amezoea al-ikhlasu idashara, amezoea as-salatu ala nabii idashara, amezoea al-Fatiha, amezoea al-Fatiha. Yale yote hayakuja, hayakupokelewa katika mambo ya Mtume. Mtume alikuwa na zama ndani ya ile sala yenyewe, pale ndipo anapomaliza maombi yote kwa ikhlasi, na akawaamrisha watu vile vile, kila mmoja azame kumtakia mwenzake sasa hapa msaada kwa kumwombea dua. Mle katika sala ya maiti bwana, mnaombwa dua sana, na mle ndani ya sala ndimo mtu anapoomba kweli kweli, hafanyi istihzai. Ile ikhlasi yako ni istihzai iliyopita mpaka, bali kama ni uzushi, ni kumunya munya midomo, hufiki hata kul wallahu sabah. Yeye kamaliza hapo amri nyingine, as-salatu nabii bashara, hujawahi kupata hata tatu, kisha maliza baada ya Fatiha. Hiyo Fatiha yenyewe hukufika hata iyyaka na'budu yakamaliza. Ni mambo ya istihzai iliyopita mpaka. Ati mtu wanaki watu wanajitahidi Mtume atakwambia kwamba maiti haombewi dua. Hapana, anaombewa sana tena. Basi katika pahala anapoombewa dua maiti ni hapa basi. Watu hutulia wakampata Mtume, wakazama ndani ya sala ile kimya, wanakamilisha kwa ukamilifu, wanatoa watu ndani ya nyoyo zao dua. Yaliyobakia pale baada ya salamu ni mambo ya uzushi, lakini maneno hayatokosekana, yatafanywa mengi, yatasema mengi. Hivi kuna barua ishakwenda hapa msikitini, watu wapeleka barua. Katika barua hiyo wanalalamika ukubwani huko kwamba msikiti huu sisi hatuna nafasi, msikiti huu sisi hivi na hivi, tukipeleka maiti wetu hapa dua, wanataka maana kichukuliwe hatua. Tunasubiri kwa hamu kubwa sana matokeo yake barua hiyo, na Mwenyezi Mungu ndiye tunayemkabidhi shingo za watu hawa, yeye mwenyewe ndiye mwenye kujua la kuwafanya.
Basi wa alaihi, na juu yake mtu mwenye kufanya kheri akishahakikisha kwamba hii ndiyo, na halafu katika moyo wake akawa hana kitu kibaya kama cha kuonyesha watu au kufanya kheri ile kwa ajili ya kutaka kitu duniani, basi ni juu yake mwenye kufanya kheri alla yaltafita ila qauli lmunafiqin, asizigeukie tena kauli za wanafiki. Wanafiki wana mambo chungu nzima, wao kazi yao kuvuruga, kazi yao kufuja, kila penye maendeleo ya dini wanataka kuhakikisha kwamba wametibua. Waashabi addaayati, na vile vile asiwaelekee watu wenye maneno asayia mabaya, kuanzia wanafiki na watu wenye maneno mabaya ya kupondaponda ya kheri, asije akawageukia watamvunja moyo, watamwachisha mwendo wake mtu mzuri. Pia jambo la tatu katika hadithi hii inatupatia faida alhathu ala sadaqati. Hadithi inahimiza mtu ajitahidi katika mali yake Mwenyezi Mungu alimruzuku hicho hicho kidogo kidogo, au anatoa sadaka. Kuna ile ya zakaa mbali na kiwango maalum na kwa mwaka na kwa idadi ya mwaka, lakini kuna nyingine hii ya sadaka inakuwa tena kipato chochote kile. Ajitahidi mtu japokuwa kitu kidogo, aya anampa mtu mwingine msaada, walau bishai'i yasir, ijapokuwa ni kwa kitu kidogo atoe. Mtume amehimiza jambo la kutoa hata nusu ya koko ya tende ya mtu mbaye. Na pia hadithi hii inatuhimiza vile vile adamu ihtiqari almaruf, kuepukana kabisa mtu na kudharau wema, wa in kana qalilan, japokuwa wema huo ni kidogo tudharau, huenda hiyo hiyo ndogo ndio idharau ndio ikasababisha kujaza mezani yake ya thawabu, akaambiwa basi tumekusame, ingia fil janna. Hiyo hiyo ndogo ni dharau hiyo. Na kwenye madhambi ndio hivyo hivyo, asijakadharau mtu dhambi kwamba basi hata hii hata hii, pengine hiyo hiyo ndio ilomghadhibisha Mwenyezi Mungu zaidi, ikadidimiza mezani ya madhambi mpaka mtu akaambiwa hatukusame hatukusame, ingia motoni. Asabia ashara, hadithi ya 17, an Said ibn Abdul Aziz, kutokana na bwana Said ibn Abdul Aziz, an Rabi'a ibn Yazid, kutokana na Rabi'a ibn Yazid, an Abi Idris, amepokea kutoka kwa Abi Idris Al-Khawlani, kabila la Khawlani, an Abi Dharr, ambaye yeye kaipata kwa Abi Dharr sahaba wa Mtume Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu, ambaye anaitwa bwana Jundub ibn Junada, huyo bwana Abi Dharr. An nabii, Sayyidina Abi Dharr amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama fima yarwi an Allahi tabaraka wa taala, katika yale maneno ambayo Mtume anayasimulia kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu, yani hadithi al-Qudusi al-Jalil, maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu mbali ya Qur'an, bali katika hadithi kudusi huitwa. Annahu qala, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu amesema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu mimi mwenyewe. Inni, yani yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi Haramtu dhulma ala nafsi, nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu mimi. Adhulmu na dhulma, wad'u shay'i, ni kuweka jambo fi ghairi mahalihi, katika nafasi si yake, ndio kudhulumu. Wa huwa tasarrufu fi haqi ghairihi, nayo ni kutumia haki iliyokuwa si ya mtu, si yake, bighairi haqin, akaitumia pasi na haki. Jambo hilo wa huwa mustahilun ala Allahi taala, ni jambo halimkiniki kabisa kwa Mwenyezi Mungu kulifanya. Na tahadhari sana mtu kumdhania Mwenyezi Mungu mambo kama hayo, kwamba labda ana mapendeleo, pengine amesoma kwenye Qur'ani, mtu akakuta aya za Qur'ani zinasema yu'adhibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u, Mwenyezi Mungu humwadhibu amtakaye na kumsamehe amtakaye. Akaja akaona mtu kwamba mambo yenyewe ndio kama hayo, basi hata nikifanya nini mimi, maadhali Mwenyezi Mungu atakuniadhibu ataniadhibu tu, na yule naye hata afanye nini yule, maadhali Mwenyezi Mungu atakumsamehe atamsamehe tu. Hapo itakuwa mtu hajafahamu barabara Qur'ani wala hajamfahamu Mwenyezi Mungu kabisa. Hikma ni maarifatullah hana. Mwenyezi Mungu amejiharamishia kabisa yeye mwenyewe kudhulumu. Hilo jambo ni mustahilu, la yatasawaru minhu subhanahu, halifanyiki taswir, halifanyiki sura jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, jambo la kudhulumu. Wa maana haramtuhu, na maana ya kusema inni haramtu dhulma ala nafsi, nimeiharamisha dhulma kwa nafsi yangu. Wajaaltuhu muharraman, na nikaifanya baina yenu vile vile ni haram. Ai la yaqa'u minni, maana yake jambo hilo haliwezi kutokezea kwangu mimi. Na sio kama kwamba tena naye Mwenyezi Mungu mwenyewe anapata amri kwamba ni kitu fulani haramu, wa haramtu, maana yake la yaqa'u minni, hilo jambo haliwi haliwi haliwi. Akiona mtu kafikwa na mabaya ni kwa nafsi yake mwenyewe. Ama kwa upande wa mazuri, basi fa min Allah, hana pa kuyapata. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, lolote likufikalo mja katika mazuri hapa duniani na kesho akhera, basi ujue limetokana na Mwenyezi Mungu. Wama asabaka min sayiatin, ama likufikalo katika baya, fa min nafsi, hilo ni kutokana na nafsi yako mwenyewe. Huenda ukawa unalijua na huenda ukawa hulijui, lakini nafsi yako ndo asili ya ubaya wote. Basi ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimejiharamishia dhulma juu ya nafsi yangu. Wajaaltuhu bainakum muharrama, na nikaifanya hiyo dhulma kati yenu ni jambo lililoharamishwa vile vile. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Na dhambi ya kudhulumiana waja kwa waja, Mwenyezi Mungu amempa nafasi aliyedhulumiwa, yeye ndiye mwenye uwezo wa kusamehe. Mwenyezi Mungu hatosamehe haki adami, haki ya mwanadamu aliyodhulumiwa. Dhulma yoyote lazima amechukuliwa kitu tu, japokuwa amedhulumiwa kwa kusemwa, kwa kusengenywa, kwa kuzuliwa uongo, kwa kutukanwa, kwa kuvunjiwa heshima. Dhulma ni dhulma tu. Basi mpaka yeye mwenyewe kama atataka samahani, atasamehe kwa lillahi, basi Mwenyezi Mungu atasamehe vile vile. Lakini kama hakutaka samahani au ametaka akaona kwamba hili halimkiniki, siwezi kulisamehe, basi ajijue mwenye kudhulumu atakwenda kumlipa thawabu zake yaumul qiyama, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo tutaikuta katika milango ya mbele na kwenda kule mlango wa mbele kabisa huko unakuja habari ya dhulma na kuamrishwa watu kurejesha mambo ya dhulma. Inakuja hadithi Mtume anauliza masahaba, atadruna manil muflisa, mnamjua nani aliyefilisika? Masahaba wakamjibu, aliyefilisika itakuwa nani? Man la dirham lahu, ni mtu asiyekuwa na pesa na muflis, hana kitu, anatumia nini? Akitaka kuingia sokoni hawezi kutumia, akitaka hawezi kutumia, mtu kafilisika. Mtume akamwambia, nilichokusudia hapa si kufilisika kwa pesa, Ni yule mtu ambaye amekwenda mbele ya Mola wake na swala na zaka na hija na sadaka na mengi mazuri, lakini amefika mbele ya Mola wake waqad shatama hadha, akiwa amemtukana huyu, wasafaka dama hadha, na ameimwaga damu ya yule, wa akala mala hadha, na akala mali ya yule, alimradi akadhulumu, hapa katukana, hapa kala mali ya mtu, hapa kamwaga damu, hapa kafanya hivi, alimradi amekwenda ana mizigo mingi ya kudhulumu. Huyu hata atake maghfira namna gani kwa Mwenyezi Mungu hawezi kupata msamaha mpaka asamehewe na mwenyewe, na kama hakusamehewa basi yaumul qiyama fatukhadhu min hasanatihi, patachukuliwa katika yale mazuri yake aliyoyafanya, yani thawabu. Fayuta hadha, apewe yule ambaye kamtukana, wayuta hadha, na apewe ambaye alimwagia damu yake, na apewe na ambaye vile vile alimlia mali yake. Alimradi fa in faniyat hasanatuhu, yakimalizika mema yake hana tena cha kutoa, basi patachukuliwa madhambi ya wale aliowadhulumu, atwikwe yeye katika kapu la madhambi yake, na baada ya hapo asukumizwe motoni. Huyu ndo aliofilisika. Mtume anasema hadithi hii inshallah tutaikuta mbele katika siku za karibuni. Basi tunaishi kwanza katika hadithi hii na maana ya kujihara. Anatamka Mwenyezi Mungu maneno ya uzito haya kwa sababu hii dhulma mtu aielewe kwamba haina msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amempa nafasi kwenye kudhulumiwa. Yauma yaqulu lidhalimi ayuha dhalim la tatakallam, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamwambia aliyedhulumu, ewe uliyedhulumu, leo usiseme lolote hapa. Wayaqulu lilmadhlumi, na atasema kumwambia aliyedhulumiwa, ayuha almadhlumi taqaddam, ewe uliyedhulumiwa sogea mbele, sema kila kitu leo. Leo nataka nikulipie dhulma zote, leo nataka nikulipie kwa haki kabisa. Ayuha almadhlumi taqaddam, wayaqulu lidhalim ayuha dhalimi la tatakallam. Hapo ndio patapoonekana kweli imedhihiri na uongo umejitenga. Inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Mwenyezi Mungu anasema waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaifanya hiyo dhulma kati yenu ni jambo liloharamishwa. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Akaendelea Mwenyezi Mungu katika hadithi kursi hiyo, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dallun, nyinyi nyote ni wapotevu, ghafilun ala sharai, maana wapotevu mmeghafilika, hamtambui sheria ya Mwenyezi Mungu, kabla irsali rusuli, kabla ya kuteremshwa kupelekwa mitume. Ina maana nyinyi mlikuwa hamtambui halali yenu haramu yenu, pengine msingejua hata cha kukila mle kitu gani. Tizama Makuraishi, wao walilaumu sana aya za Qur'ani kwamba zinawaamrisha wamchinje mnyama aliwe hali ya kuwa kachinjwa, na halafu inawaharamishia kula mnyama aliyekufa mwenyewe. Maneno ya akili ya kibinadamu pale, wakasema haya mambo jamaa, ati yule alomuua Mwenyezi Mungu mwenyewe haramu, tunampokotoa sisi kwa panga ndo halali. Mambo gani haya? Akili ya binadamu inapita kule. Ina maana si kwa Makureshi tu, yale mambo yangefika mpaka kwetu sisi, na mengi binadamu angekuwa anatumia akili zake angeona hayaingia akilini kabisa, na kumbe anajidhuru nafsi yake mwenyewe. Maana ya kuchinjwa mnyama ni kwamba damu yake kama haikutoka itadhuru nafsi ya mwanadamu, itadhurika na damu ya mnyama kama haikutoka. Ndio maana ikakatazwa kunywa mtu damu masfuha, isipokuwa penye dhiki ya kumuua mtu atakula kiasi cha kuzuia njaa asife tu, lakini dhara iko pale pale, labda kwa kutumia kitu kidogo kwa dhiki hiyo huenda Mwenyezi Mungu akamdhania akamnusuru, lakini dhara ipo. Basi nyote mmeghafilika na kutambua sheria, msingejua namna ya kuswali, msingejua namna vipi kufunga, msingejua namna ya kutufu Alkaaba. Kullukum dallun, kaeni mkijijua kwamba nyote nyinyi ni wapotevu. Ghafilun ani sharai, yani kila mmoja wenu ameghafilika kutokana na sheria za Mwenyezi Mungu kabla irsali rusuli, Kabla ya kuteremshwa au kupelekwa mitume. Illa man hadaituhu, isipokuwa yule tu niliyemuongoa mimi. Fastahduni, basi mnapotenda ibada zenu nitakeni mimi uongofu. Uhdikum, ahdikum, nami nitakuongoeni. Ahdikum, fastahduni, nitakeni mimi uongofu. Ahdikum. Hawezi mtu kupata uongofu kwa kufikiria mwenyewe jambo la kheri la kulifanya, ila amuombe Mwenyezi Mungu amuongoe. Na ndiyo maana katika ile sura ya kusalia tunaposwali, Mwenyezi Mungu ametufundisha yeye, tunasema ihdina sirata almustaqim. Baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa za ukamilifu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, na baada ya mtu kuchukua ahadi mbele ya Mola wake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha mwisho anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Ibada zote anazofanya ina maana hawezi yeye mwenyewe kujua uongofu. Mwenyezi Mungu akamfundisha mja wake, sasa nitake mimi nikufundishe ihdina sirata almustaqim, tuongoze sisi katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ambayo wewe Mwenyezi Mungu umeneemesha juu yao, uliowaneemesha wakaipata wakafanikiwa. Ghairil maghdubi, siyo ya wale walioghadhibikiwa, alaihim, juu yao, wala dhalin, wala ya wale walioshika, wala njia ambayo wameshika wapotevu. Ina maana kwamba mtu awe anamuomba Mwenyezi Mungu kila siku, asiyakatosheka na ibada aliyoifanya, amuombe Mwenyezi Mungu amuonyeshe uongofu uko wapi. Na kila akiswali anapotamka mtu ihdina siratal mustaqim, ipite kwenye moyo wake kutaka hasa ule uongofu wa Mwenyezi Mungu. Akipitisha maneno yale kifuani akawa anaelewa maana yake, atajiona kwamba mimi sina kikomo cha kutafuta elimu, sina kikomo kwamba sasa nitamjua Mwenyezi Mungu sana. Hapana, hajafika mtu kwenye limit kwamba tutamjua barabara Mola wake. Kila siku mtafute tu, huenda akamfahamu sivyo, huenda akamfahamu vibaya. Azidi kumtaka Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqim daima. Mwenyezi Mungu ameweka dua ile itumike kwenye swala mpaka mtu aondoke duniani, kila siku akidai ile. Mwenyezi Mungu anasema illa man hadaituhu, nyote nyinyi mmepotea isipokuwa nilomuongoa mimi. Fastahduni, basi nitakeni mimi uongofu, ahdikum, nami nitakuongoa. La kama mtu ataona yeye mwenyewe anaweza kuvumbua namna kuabudu Mungu, basi ujue kwamba moja kwa moja atakuwa anaongolewa na shetani. Eti mtu autake uongofu wa Mwenyezi Mungu. Fastahduni ahdikum. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un, nyote nyinyi kila mmoja wenu ni mwenye njaa. Kullukum jai'un, kila mmoja wenu ni mwenye njaa. Illa man at'amtuhu, isipokuwa yule ambaye nimemlisha mimi. Kila mmoja wenu anahitaji, hawezi kupata factory ya kumtengenezea mbegu ya mpunga wala mbegu ya muhindi wala mbegu ya mtama. Hicho kitu amekikuta kipo tu kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna yeyote mmoja wenu mwenye kupata factory ya kupata ardhi namna wapi inatengenezwa udongo na hivi na hivi. Hakuna yeyote ambaye ataweza kupata mvua ya kutosha, hata kama ulimwengu utafikia teknolojia gani ya kufanya artificial rain, ya kupiga mawingu ya mvua na kuyamwaga watu katika sehemu wanayotaka, bado haitatosheleza mahitaji ya binadamu duniani. Bali tunasikia ulimwenguni watu wanataka kupambana kivita kwamba haya maji yamejenga kwenye ardhi yangu, wewe umeyapiga, utayapigaje? Na haya namna kama hivi, ugomvi baina ya nchi na nchi wanagombana. Haya maji mawingu yalikuwa katika sehemu yangu, wewe peleka mabomu unakupiga, yamekuja kwako, kwa nini ukafanya hivyo? Hii yote Mwenyezi Mungu anaonyesha waziwazi kwamba hichi kitu chote Mwenyezi Mungu mumtake yeye akupeni, na huna pa kukipata. Kullukum jai'un, jijueni nyinyi waja wangu nyote, kila mmoja wenu ni mwenye njaa. Illa man at'amtuhu, isipokuwa niliyomlisha mimi. Fastat'imuni, basi nitakeni mimi chakula. Ut'imkum, nami nitakulisheni. Fastat'imuni, basi nitakeni mimi chakula. Ut'imkum, nami nitakulisheni.
Lazima mtu awe anamuomba Mwenyezi Mungu jambo la riziki kila wakati, kama anavyoomba uongofu aongolewe katika kutambua sheria za ibada, vile vile awe anaomba riziki, japokuwa mikono anayo, kwenda anakwenda, na chombo anacho, zana anayo ya kisasa, trekta analo, bado zile zana za kufikia katika ile haja yenyewe ya chakula, zana zile zinaweza zisifanye kazi yoyote. Pamoja na kuwepo zana, binadamu yupo, akili anayo, ana kila kitu cha kisasa, mbolea anatia kwenye ardhi. Mwenyezi Mungu kama hataki kumpa chakula hapati chakula. Kwa hivyo haikanushi katika kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba mtu asifanye kazi, isiyoikaeleweka kwamba watu watakiwa waombe kwa Mwenyezi Mungu wasifanye. La, Mwenyezi Mungu amebainisha kwenye Qur'ani waziwazi namna ya kuamrisha kufanya kazi watu, eti wahangaikie riziki. Aliposema huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan, yeye Mwenyezi Mungu amekujalieni ardhi ni nyonge, imedhalilishwa, kadiri mtakavyoisarifu iko tayari ardhi kutumikieni. Famshu fi manakibiha, lakini mpaka mwende katika nyanja zake, eti mtafute wapi penye rutuba, eti mfanye uchunguzi, tena mwatafute wataalamu hasa kufahamisheni wapi panafaa kulima mpunga, wapi panafaa kulima mahindi, wapi panafaa kutia hichi. Famshu fi manakibiha, nendeni katika maeneo yake ardhi. Mkishakwenda na mkahangaikia ardhi, wakulu min rizqihi, hapo ndipo mtapokula katika riziki yake. Wa ilaihi nushur, na kwake Mwenyezi Mungu mkae mkijua mtakusanya. Kule kuhangaika mtu ni wajibu wake, pia ni ibada, anamtii Mola wake kwa kutumia neema alizopewa na Mola wake, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mtu asije akajitosheleza kwa kuwa na maguvu mengi, kwa kuwa na mapesa mengi, kwa kuwa teknolojia inamsaidia sana katika mambo ya kisasa, kila kitu rahisi, asije akadhania kwamba elimu ile itamfikisha popote, huku anamwomba Mwenyezi Mungu ampe riziki. Fastat'imuni, nitakeni mimi chakula, ut'imkum, nami nitakulisheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum arin, kila mmoja wenu ni uchi. Ajijue hakuja hapa mtu na Mrekani wala bafta wala nguo ya sufu. Ametoka tumboni mwa mama yake akiwa uchi kabisa kabisa, uchi wa mnyama. Kila kitu amekuja kukuta duniani hapa. Kwa hivyo hamna uwezo hata kujistiri nyinyi, ila mumpate Mola wenu anaokupendeni, akuwekeeni katika ardhi hii wanyama, mpate nguo ndani yake, akuwekeeni mimea, mpate sufi na pamba ndani yake, mpate sufi, mpate nini, alimradi kullukum ari, nyote nyinyi ni wenye kwenda uchi. Illa man kasautuhu, isipokuwa yule niliyemvika mimi. Fastaksuni, nitakeni mimi kivazi, aksukum, na mimi nitakuvisheni. Fastaksuni, basi nitakeni peke yangu kivazi, nikustirini, aksukum, na mimi nitakuvalisheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna billaili wannahari, zaidi ya hayo nyinyi mnatenda makosa ya kufa na ya kujaa. Na kama makosa hayo mengine kama angefanyiwa mwingine yoyote katika jamii ya binadamu asingesamehe, angeua. Lakini Mwenyezi Mungu amewacha, amekururia, na kisha akamwekea mlango wazi mtu wa toba katika madhambi baina yeye na Mola wake, hata afanye nini. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Waambie Muhammad, enyi waja wangu mliopindukia mpaka katika fujo ya nafsi zao, waambie msikate tamaa katika kupata rehema ya Mwenyezi Mungu ya msamaha, kwani Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote ambayo baina yeye na mja wake yale yote yatasamehewa. Innahu huwa al-ghafurur rahim, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa kurehemu. Innakum, hakika nyinyi, tukhtiuna bil-laili wan-nahari, mnatenda makosa nyinyi usiku na mchana. Usiku mnamwasi Mwenyezi Mungu, mkiamka mchana mnaasi Mwenyezi Mungu, mnaasi mchana na usiku hampumziki, mnaasi vile vile. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Mungu wenu ni mwenye kusamehe madhambi yote. Hapa adhunub imewekwa mbali kabisa, ni tofauti na ile ya mwanzo ya adhulm.
Ile dhulma ile Mwenyezi Mungu ameiwekea kiyama ndo kilipo chake. Na adhulum ni yale madhambi baina ya mwenyewe Mwenyezi Mungu na mja wake wamekosana wao. Ikiingia haki la adami hakuna msamaha. Kulipo kitatokea siku ya kiyama, thawabu zake mtu ndicho ambacho atakamliwa awalipe ambao kwa wadhulumu. Au kama ameweza kurejesha haki za watu mapema duniani hapa, basi salama salimika. Na kule akhira mtu kitu anachokitegemea zaidi ni thawabu. Thawabu ni ghali sana, thawabu ni mali sana, thawabu ni kitu ambacho hawawezi kupeana hata mtu na mama yake. Imekuja katika hadithi sahihi, watakutana mtu na mzee wake akhira. Mama mtu atamwambia mwanawe kama anamsimanga, baada ya kumuona anampiga chenga, kila akimfuata anamkimbia. Kwani huko akhira, wala yasalu hamimun hamima, Mwenyezi Mungu anasema hatouliza hali mtu ambaye ana relationship na mtu maalum kwa damu kama kaka, mama, mke. La yasalu hamimun hamima, hatauliza hali mwenye damu kumuuliza damu nyingine. Ingawa yubasarunahum, wanaonana, mama mtu anamuona mwanae anamkimbia, basi Mwenyezi Mungu atamsadikishia mpaka pahala amkute, amkamate, akamwambia, mwanangu wewe anikimbia pale kwenye kama hapa hapa ndo pa kukimbiana mimi na wewe. Akamwambia, laqad kana batni laka wi'aan, kwa hakika tumbo langu lilikuwa ni kontena yako, nimekuhifadhi kwa muda wa miezi 9 kwenye kontena maalum, fi dhulumatin thalath, huko hupati msukosuko wowote mpaka nile mimi chakula, halafu Mwenyezi Mungu amefanya nawe vile vile upate njia chakula nyingine. Na kama mimi mama yako ningekuwa sipati chakula, ungekupilia mbali tumboni mle. Mwanangu nanikimbia sasa. Laqad kana batni laka wi'aan, tumbo langu lilikuwa kontena yako. Wathadi laka siqaan, na chuchu zangu zilikuwa ndio kinywaji chako ulipotoka wewe tumboni. Hukuweza kutafuna nyama wala batata wala kitu gani, ulikuwa huna meno, ukitegemea zaidi maziwa kwenye kifua changu. Wathadi laka siqaan wa hijri laka witaan, na halafu paja langu likawa ndiyo tandiko lako, mavi yako nakunya katika mapaja yangu, mikojo yako mimi nimekuwa katika ulezi miaka 2 miaka 4, wewe unanyea. Leo hii mwanangu, nikitakacho si kikubwa sana, mimi sitojitumbukiza kwenye tumbo lako, nitataka unilipe kontena wewe, mimi niwe sasa ndo mtoto. Sitaki hivyo, wala sitakulazimisha kwamba lazima na mimi sasa hivi uninywishe kwenye kifua chako. Huna maziwa wewe, hukupewa. Wala mimi sitotaka sasa hivi unipakate nipate kukulipa yale ulionifanyia mimi. Mimi nikitakacho sasa hivi, fahal laka min hasanatin yaudu ilayya khairuha alyawma, unalo jema lolote mwanangu? Jema moja tu, nataka kitu kidogo, thawabu kidogo, kheri yake jema hilo irejee kwangu mimi. Ataduruna mal jawabu alladhi sayujibu ibnuhu, unajua jawabu gani mtoto atamjibu mamake? Atamwambia, ya umma, ewe mama, inna alladhi tashkina minhu, hakika lile jambo ambalo wewe unasikitika nalo kulitaka, basi wa ana ashku, na mimi ndilo nataka hilo hilo. Mama, ninakwambia wewe ndio mwenye huruma, nipe mimi ulicho nacho, siwezi kutoa. Jahannam inarindima kama vile tukapeana hapa, mama yangu nanisamehe. Watajibiana hivyo mtu na mama yake. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, atatamani mtu mwovu siku hiyo, laiti kungekuwa na nafasi ya kutoa fidia siku hiyo kumtoa mwanawe mtu tayari, mwadhibuni huyu, chukueni mwadhibuni mtakavyo huyu, aokoke yeye mtu. Mkewe yuko tayari ateswe, ndugu yake ateswe, thumma yunjihi, ili aokoke yeye. Kalla, hakutokuwa na kuchukuliwa mwingine kwa makosa ya mwingine akaadhibiwa, anatakiwa yeye mwenyewe mtu. Innakum tukhtiuna billaili wan nahari, hakika nyinyi mnatenda makosa usiku na mchana.
Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ndiye mwenye kusamehe madhambi, mimi ninasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni, basi nitakeni mimi maghfira, aghfiru lakum, na mimi nitakusameheni. Fastaghfiruni, nitakeni msamaha, aghfir lakum, nami nitakusameheni. Ya ibadi, akaendelea Mwenyezi Mungu katika hadithi ya Kursi akasema, enyi waja wangu, innakum lan tablughu dhurri, hakika nyinyi kamwe hamtaweza kufikiria dhara kwangu mimi, fatadhuruni, mkanidhuru mimi. Kaeni mkijua, innakum lan tablughu dhurri, hakika nyinyi hamuwezi kuifikia dhara kwangu mimi, fatadhuruni, basi mkanidhuru mimi. Walan tablughu naf'i, na kwa upande wa pili vile vile hamuwezi kufikia manufaa yangu, fatanfauni, ikawa mmefanya jambo la kunufaisha mimi. Si kama mtakuwa makafiri kwamba nitadhurika na uungu wangu, ziko power zitanitoka mie, nitakuwa sina uwezo. Na si kama mtaabudu sana, kwa kule kuabudu kwenu nimekuwa mimi ninajengeka uungu. La, ukafiri utamwangamiza mtu mwenyewe na mema yatamsaidia yeye. Mwenyezi Mungu yuko pale pale, hahitaji wema wa mtu, isipokuwa haridhii mja wake kwa kafiri. Inna Allaha la ghaniyun ankum, Mwenyezi Mungu ni mkwasi kwenu nyinyi, lakini wala yarda liibadihi lkufra, haridhii kabisa mja wake kamuumba mwenyewe. Haridhii mtu kwa mkewe, anafika kupiga mapanga akaua, ikiwa haki ile atakwenda kupewa mwingine, heshima ile anapewa mwingine, alimradi jambo lile la sheria anaona kama kwamba linakwenda kinyume, basi mtu hupanda jazba akaua mara moja. Atakubali vipi Mwenyezi Mungu kwa mja aliyomuumba mwenyewe amneemeshe, ampe kila kitu, halafu baadaye amkufuru? Haridhii. Lakini ukafiri ule haumdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Innakum lan tablughu dhurri, hakika nyinyi hamtafikiria dhara yangu mimi, fatadhuruni, mkanidhuru. Walan tablughu naf'i, na wala hamtafikiria manufaa yangu, kama labda liko jambo mkilifanya, fatanfauni, mtanufaisha mimi. Ya ibadi, kisha enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum, laiti wale wa mwanzo wenu tokea kuumbwa kwa binadamu na wa mwisho wenu mpaka dunia kumalizika, wa insakum wa jinnakum, na wakusanyeni kuanzia binadamu wenu na majini wenu tokea mwanzo mpaka mwisho, wote kwa pamoja viumbe hawa, kanu ala atqa qalbi rajulin, kama walikuwa wote kwenye moyo wa mtu mmoja, ukakusanya uchamungu watu wote hawa binadamu na majini, akapachika mtu mmoja uchamungu ule kwenye moyo wake. Kanu ala atqa qalbi rajulin, wangelikuwa katika ule moyo uliotakasika zaidi wa mtu mmoja, wahidin, mtu mmoja tu, minkum, miongoni mwenu, ma zada dhalika fi mulki shay'a, kaeni mkijua pasingezidisha chochote katika hayo kwenye ufalme wangu hata kitu kidogo. Na ukusanywe uchamungu wa mitume wote, uchamungu wa viumbe vyote, kuanzia kuumba kwa mbingu na ardhi mpaka mwisho wa dunia, basi kaeni mkijua uchamungu huu hata kama utawekwa kwa moyo wa mtu mmoja hautaweza kuzidisha katika ufalme wangu hata kitu kidogo. Ya ibadi, na enyi waja wangu, lau anna awwalakum, laiti kama wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na binadamu wenu, wa jinnakum, na majini wenu, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, wangekusanywa vile vile wakawa katika moyo wa mtu mmoja, uovu wote uliokawekwa kwa mtu mmoja, ukafiri, uzinzi, wizi, kila aina ya maovu akatopewa mtu mmoja kwa viumbe wote, majini na binadamu. Kaeni mkijua kwa uovu wote huo, ma nakasa dhalika min mulki shay'a, kabisa kabisa usingepunguza hayo katika ufalme wangu hata kitu kidogo. Hata kufanya kufuru namna gani, Mwenyezi Mungu hapungui ufalme wake.
Na hata ikafanywa twaa namna gani, Mwenyezi Mungu haongezekewi na ufalme wake. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, laiti kama wale wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na binadamu wenu, wa jinnakum, na majini wenu, qamu fi sa'idin wahidin, wangelisimama katika ardhi moja. Qamu fi sa'idin wahidin, sa'idin maana yake ardhin wahid, si udongo, ni ardhi moja. Wa aslu sa'idi wajhu al-ardh, na asili ya neno sa'id ni uso wa ardhi kwa hakika. Basi kanu fi sa'idin wahidin, laiti wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na majini wenu na binadamu wenu wangelikuwa katika ardhi moja, wamesimama pahala hivi. Fasaluni, kisha wakanitaka mimi mambo mbalimbali, na waliponiomba, faataitu kulla insanin mas'alatahu, jamii yote ya viumbe hiyo nikampa kila mwanadamu jambo lake alilotaka. Huyu kataka mke kuoa nikampa, huyu kataka mali nikampa, huyu kataka mtoto nikampa, huyu ana maradhi nikampa kupona. Alimradi faataitu kulla insanin mas'alatahu, nikampa kila mwanadamu mas'ala yake. Kaeni mkijua vile vile, ma nakasa dhalika mimma indi, kisingepunguza chochote katika yale ambayo ninayo mimi, ila isipokuwa kutoa nimetoa, bila shaka katika kuminus kiko kitu kapewa mtu. Kama kutakuwa na mfano kilichopungua, kama yankusul mikhyatu, kama inavyopunguza sindano, idha udkhila albahra, itapotumbukizwa baharini sindano, sindano nobe imetumbukizwa baharini, kuna sehemu ya maji sindano ile ina displace kama chombo kinachoelea baharini. Kwa nini kikaelea? Kwa sababu kuna maji maalum huondoka pale, ikachukua nafasi chombo kile kuelea pale. Basi sindano ikitumbukizwa majini, kuna maji maalum yale hutoka. Basi kilichopungua hapa itakuwa kama shindano ilitoka baharini kisha ikatolewa, basi yale maji yatakachuruzika yale ndio ilichukua shindano yale. Basi labda kama kilipungua ni matone yale ya maji, na bahari iko kama ilivyokuwa. Yani neema za Mwenyezi Mungu ziko kama zilivyo, hazijaguswa. Ombeni nyote sana na Mwenyezi Mungu hafukariki, bali yeye anafurahi zaidi kama ataombwa na waja wake, na anaghadhibika mno Mwenyezi Mungu kama ataacha kuomba yeye na waja wake mno, tofauti na mwingine aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kama utamwendea kila siku kumtaka haja katika jambo hawezi kuchukua binadamu hilo la kuomba omba hilo. Kila siku unakwenda nipe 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 nipe, nafunga milango siku moja. Au akichungulia hivi unakuja, au unapiga hodi, anamuuliza mwanawe nani fulani, amwambia hayupo, kwa sababu kishaelewa kawaida yake. Lakini sio kwa Mwenyezi Mungu kulivyo. Gonga milango siku zote na utahimizwa. Kwa nini hujagonga wewe siku tatu? Kwa nini hujaja hapa? Utahimizwa. Kwa nini huombe haja zako? Naam. Ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, hakika hivyo vitendo vyenu mnavyovifanya, ikiwa vizuri au vibaya, uhsiha lakum, mimi nimevidhibiti kuhifadhi kwa ajili yenu. Innama hiya a'malukum, hakika hizo amali zenu mnazozifanya njema au mbaya, uhsiha lakum, mimi nimezihifadhi kwa ajili yenu. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kinapotea, na ninahifadhi kwa lengo maalum. Thumma uwaffikum iyaha, kisha nitakulipeni vitendo hivyo. Vizuri atapata mtu mazuri, na vitendo vibaya atapata mtu mabaya. Kwa hivyo faman wajada khairan, atakayekwenda kukuta malipo mema kwa ajili ya vitendo vyema alivyofanya, falyahmadillah, huyu amshukuru Mwenyezi Mungu, ndiye aliyemwezesha, kamuumba, kamkamilishia umbo, kampa akili, hakumfanya mwendawazimu, akasha kamteremshia mitume, akasha kamteremshia ilmu. Amshukuru Mwenyezi Mungu, asingeweza kuongoka kama Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayekuta mengine yasiyokuwa hayo, kakuta adhabu, Fala yalumanna, asimlaumu mwingine, illa nafsahu, isipokuwa nafsi yake. Asili ya ubaya wote ni yeye mwenyewe, ama mazuri kwa Mwenyezi Mungu sio yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu anaongoa, hapotoi. Ama kupotoka mtu anapotoka mwenyewe, shetani ndio alisaidia naye kumpotoa. Ama kupotoa Mwenyezi Mungu hapotoi, kazi yake ni kuongoa, lakini humwachilia mbali kupotoka. Aliyechagua kupotoka, Mwenyezi Mungu humwachilia mbali, nenda kule ambako nafsi yako imekuelekeza. Ama kumuongoa, Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kumuongoa mja wake, hamwachii kuongoka mwenyewe, maana hajui vipi ataongoka, hawezi kujua. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayekuta yasiyokuwa hayo mazuri, fala yalumanna illa nafsahu, asimlaumu mwingine ila nafsi yake. Qala Sa'idun, akasema bwana Saidi, kana Abu Idrisa, alikuwa huyu bwana Abu Idrisa huyu, idha haddatha bihadha alhadith, anapoizungumza hadithi hii Qudusi aljalil, ambaye ni refu mpaka hapo tuliposoma, wakati anapoizungumza hadithi hii, jaha ala rukbatayhi, lazima kwanza achuchame kwenye magoti yake, namna anavyoheshimu hadithi hii. Haizungumzi hivi hivi, anapotaka kuisomesha hii sheti apige magoti kwanza kwa heshima na adabu. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia Muslim. Halafu anasema warawaina ani al-Imam Ahmad, na tumeisimulia hadithi hii kuipokea kutokana na Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Qala, amesema Ahmad bin Hanbali, laisa li ahli shami hadithun ashraf min hadha alhadith, watu wa Shamu wote, maana huyu Abu Idrisa huyu mtu wa Shamu huyu, watu wa Shamu hawajapata kutoa hadithi tukufu kuliko hii. Ama watu wa Shamu hapa wamekitoa chuma kizito, hawajapata watu wa Shamu kutoa hadithi nzito tukufu kuliko hadithi hii, imekusanya kila kitu. Afara alhadithi. Sasa hadithi hii inaashirisha haya yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa tunalofaidika nalo kwenye hadithi hii, mashru'iyatu du'ai bi talabi alhidayah, ni sheria ya dua kwa kutaka uongofu. Lazima mtu autake uongofu kwa Mola wake, asije akatosheka na yale mema anayoyafanya kwamba ndio yashakuwa sawa sawa. Kila akimaliza ibada yake amuombe Mwenyezi Mungu amuongoe zaidi, pengine amefanya sivyo. Na spidi ya mtu kutafuta uongofu kila akielekea akhira iwe inaongezeka zaidi, asije akafikia pahala kakaa kitako bukheri, hana wasiwasi, kasoma sana, kasoma zamani, akaja kadharau na taaluma. Kila siku hiyo salaha hiyo ikifundishwa apay attention tena vile vile. Huenda akawa rukuu sivyo siku zote, huenda akawa sujudu sivyo siku zote, na huenda ikawa bado pengine alifahamu vibaya miaka mingi, ndio kwanza sasa akaswali uzuri pengine. Kwa hivyo hadithi inatufundisha kwanza kabisa sheria ya kumtaka Mwenyezi Mungu uongofu, dua, aombe Mwenyezi Mungu uongofu. Katika dua nyingi atakazoomba mtu haja zake, atake na kuongolewa na Mwenyezi Mungu vile vile. Ndio maana Mtume sallama alimshika bega sahaba wake kipenzi Muadh ibn Jabal, kamshika bega akamwambia, ya Muadh, nisikize makini nakwambia, la tad'anna dubura kulli salatin an takul, usije ukaacha nyuma ya kila sala ya fardhi au nyingineyo iliyokuwa si ya fardhi, ukiimaliza tu katika dua zako usije ukaacha kusoma dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. E Mwenyezi Mungu, nisaidie mimi, nipe nguvu mimi juu ya kukutaja wewe na kukushukuru wewe na kutekeleza ibada zako ambazo ni nzuri. Haya mambo ataka mtu apate msaada kwa Mwenyezi Mungu halal. Ndio maana pale Mtume anampiga bega Muadh ni Abi Dharr, Muadh bin Jabal, anamwambia Muadh, usije ukawacha mambo haya kuyasema, kwa sababu nafsi ya mwanadamu shetani huenda akamzain akampambia kwamba katenda ibada nzuri sana, hana wasiwasi pale, ndio ushafanya ibada imekwisha. Kila ukiifanya ibada ukiimaliza, hata kama umefanya nzuri zaidi namna gani, mtake Mwenyezi Mungu akuzidishie kuifanya nzuri zaidi. Fa innal hidayata, kwani hakika ya uongofu, biyadillahi taala, uko mikono.